Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ambapo ikulu ndogo ya rais katika eneo la Turkwel, kaunti hiyo Pokot Magharibi, ilisifika sana miaka ya 90 haswa baada ya hayati rais mstaafu Daniel Moi kuandaa mkutano wa baraza la mawaziri katika eneo hilo. Lakini kama anavyotuarifu Collins Shitiabayi, ikulu hiyo imesalia gofu na kuharibika pakubwa.
Kando kando ya mto Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi, unakutana na ikulu hii. Miaka ya 90 haikuwa rahisi kuingia hapa, kwani ililindwa na kikosi maalum. Unapoingia ndani, mandhari haya yakitilia shaka hadhi ya jengo hili. Wakazi wakikumbuka miaka ya 90, hayati Rais Moi alilala hapa pamoja na kuandaa mkutano wa baraza lake la mawaziri.
Mzee Moi aliweza kuja na ministers wote na kalala hapa mpaka Wapokot na Turkana pia walichinjiwa ng'ombe 12, na wakati hiyo nilikuwa kijana kabisa.
So Mzee Moi alitutembelea mwaka wa 1992, alikuja na cabinet yake, alipenda hii area sana, na siku hiyo alilala hapa, wenyeji walinufaika sana.
Eneo hili lilijengwa na mamlaka ya maendeleo katika bonde la Kerio KVDA. Hii ni kutokana na mandhari ya kupendeza yanayopatikana hapa, pamoja na kuhakikisha viongozi wa ngazi ya juu serikalini hawakosi pa kulala wanapozuru kaunti ya Pokot Magharibi na maeneo yaliyo karibu. Wakazi wakisema haikuipa eneo hili jina tu, bali ilisisimua uchumi.
The present president wetu William Ruto maybe ndio taweza kuja na improve hii facility to look like other facilities huko area yetu ya Kenya.
Tayari serikali kupitia mamlaka ya KVDA imeanzisha mchakato wa kukarabati kasri hii ili kurejesha hadhi yake ya miaka ya awali.
Sehemu hiyo tutarudisha katika hali yake ya kawaida au ile ya zamani ambayo watu walijua. Mambo ya swimming pool na manyumba karibu 56 zitakuwa rehabilitated, ikiweko pia ile ambaye His Excellency Rais Moi alipenda.
Pia kuwepo kwa jengo hili hapa kulisaidia pakubwa kuimarisha usalama baina ya jamii za Wapokot na Waturkana ambao wamekuwa wakizozana katika visa vya wizi wa mifugo, na ukarabati wake huenda ukarejesha usalama huo.
Japo serikali imo mbioni kuhakikisha kwamba inakarabati eneo hili kufikia hadhi yake, wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali kufanya hima ili kuhakikisha wanapata manufaa ya kituo hiki kuwa mahali hapa. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.
Bila shaka inasikitisha kwamba kuna rasilimali kama hiyo ambayo imeachiliwa tu.